Kwingineko, seneta wa kaunti ya Samburu Steve Lelegwe amemsuta gavana wa kaunti hiyo Lati Lelelit kwa utendakazi wake anaodai umesababisha kaunti ya Samburu kusalia nyuma kimaendeleo, huku maafisa wakuu serikalini wakikosa uwezo wa kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Akizungumza katika eneo la Sereolipi, Samburu Mashariki, seneta wa kaunti ya Samburu Steve Lelegwe amemnyoshea kidole cha lawama gavana wa kaunti hii Lati Lelelit kutokana na kile anachodai kwamba gavana amefeli kushauriana na viongozi wengine waliochaguliwa, hali inayochangia kaunti hii kusalia nyuma kimaendeleo na kuathiri maendeleo kwa pakubwa.
Kazi ya maendeleo hapa kwetu ni one man show. Viongozi hatujaitwa mkutano ya leaders meeting hapa Samburu County. Mtu mmoja ndio anaelekea kufanya kazi kila mahali, na yeye anasema anafanya hata kazi ya county, hata kazi ya national government kama equalization fund. Governor anasema ni kazi yake. Kwa na matarajio kubwa sana, lakini sasa hatuoni kazi ambayo inafanyika kwa kaunti yetu.
Kwa upande wake, aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo humu nchini Daktari Richard Lesiyampe, mawaziri wa kaunti hii pamoja na maafisa wengine wanahudumu katika mazingira magumu, huku baadhi yao hata wakishindwa kufadhili shughuli zao za kikazi, ikiweka wazi changamoto wanazopitia katika kutekeleza majukumu yao, yani mawaziri waliosota.
Chief officers, directors in the county, the chief ministers in the county. These individuals, whenever we go to the county, explain that they have no capacity to undertake any assignment. They are not compensated when they go on duty. They are not paid allowances. When they travel to different parts of the county, they don't get any compensation. They have no fuel to fuel their vehicles. And therefore it becomes very, very difficult for them to execute the executive duties.
Lesiyampe aidha ametoa changamoto kwa gavana wa kaunti ya Samburu kuwezesha mawaziri wake pamoja na maafisa wakuu wengine serikalini ili kutekeleza majukumu yao pasi vita baridi vinavyozidi kushamiri serikalini.
These individuals must be given the resources required. These individuals must be allowed to apply and use the knowledge they have. A chief officer is actually an accounting officer. He should have his own budget or our own budget. I think that it's good to have camels. It's good also to have cows. But that's not enough. We have hospitals where we need medicines, we need drugs. We require water. We require nursery schools.
Ya kaunti apatie hawa pesa wapate kufanyia sisi, kwa sababu ndio tupate kuendelea. Hatuna mambo mingi ya kuongea. Hata gavana yetu kama ni national government ndio hajampea pesa, ampee pesa ndio aje afanyishe watu yetu kazi, apatie mawaziri kazi, pesa wafanye kazi.
Mawaziri wapatiwe haki yao, tuseme kama ni pesa ya kufanya kazi na mafuta namna hiyo kwa operations yao bila ubaguzi, wapatiwe haki yao, alafu wawezeshe kupatiwa funds yao ya operations ili watekeleze wajibu yao.
Hata hivyo, shutuma hizo zinapoibuliwa, taarifa kutoka kwa serikali ya kaunti zimeashiria kuwa hali hii imechangiwa na hali ya kucheleweshwa kwa fedha kutoka hazina ya kitaifa hadi serikali.